Yeye mwenyewe ameamua atembee na Zuchu ili Zuchu ambebe. Zuchu sasa hivi yuko juu. Yaani tuseme Dynamo anatembelea nyota ya Zuchu. Bila Zuchu Dynamo hakuna duniani. Wallahi, popote alipo Dynamo naomba asikie sasa hivi watembelea nyota ya Zuchu. Nikwambie brother, watu wengi wanaoposti na kusifia nyimbo nakuta na watu ambao wanatumia vitu vilevi, ni watu au ama ushabiki tu, imradi tu kumpa comment mtu.
Kati ya swali la kwanza ambalo naliona sana kwenye Instagram yako ni watu kusema kwamba kwani wewe siku hizi kwa nini usiendelee na wasanii? Unaongea siku hizi unaongelea tu wasanii wengine, mara Diamond mara Harmonize, kwa nini usiendelee na wasanii wako?
Kwani hivyo si ndio naendelea au kuendelea ni aje?
Yaani labda kuwa manage, kukuona ukiwa unaendelea kumsimamia msanii.
Kuwasimamia wasanii sio lazima kwa manage, kuwasimamia wasanii pia ni kuwasimamia, kuwaelekeza waimbe nyimbo bora na wawe wa kweli. Umeona, sio tufanyie manuva nuva. Sio wana kodi magari huko wanasema ya kwao. Umeona, wanafanya manuva manuva. Msanii mmoja wa Kizanzibari babake anaumwa yuko kitandani mpaka leo kuamka hawezi, anatuonyesha kwamba eti amempa mpiga picha gari wakati babake anahitaji apate hela ya hospitali. Sasa mimi sitaki hizi uongo uongo kama huu. Wewe una uwezo, mtibu babako hospitali nzuri, apone, upate baraka za mzazi wako. Lakini sio kuwadanganya Watanzania huku nyuma ya kamera kwamba nimempa mama gari, nimempa mpiga picha gari. Haya. Baba, kwani babako amefariki, mbona tujaona kumpa babako gari au kumposti kufanya chochote? Kwa hiyo mimi bado naendelea na wasanii kwa control, waimbe nyimbo nzuri, wawe wa kweli, wasitufanyie tension za uongo.
Wazungumza yale ya kweli.
Napenda yaani wasanii wetu wawe wa kweli na waakti vitu vya ukweli, muziki utakuwa umesonga mbele na itakuwa wasanii wetu wako na wanaelimisha jamii, kwa sababu unajua mtu ukiwa muongo sana unaweza ukapoteza hata watoto wetu. Mtoto akuna, kumbe Dynamo yuko hivi, Dynamo kumbe ana maisha ya juu sana. Mtoto anaacha kusoma shule, anaenda huko kuanza kuimba muziki au Dynamo mpaka anaimba, alifanikiwa fanikiwa vya kuimba mpaka uvute ganja, na mtoto anaanza kuvuta bangi ili aweze kuandika mashairi mazuri. Huo ni uongo ambao tuutaki. Tunataka wajue kama muziki unaelimisha jamii. Na kama unaelimisha jamii, wewe mwalimu unayeelimisha uwe namba moja kufanya vile vitendo ambavyo vinatakikana, si ndio? So naimba nyimbo kuelimisha jamii alafu uko against na vile unavyoelimisha.
Yeah, sawa ustazi. Nataka nifahamu kwanza ustazi kwamba mziki wetu ambao wanaofanya wasanii wetu wa sasa hivi huwa unafuatilia?
Naufuatilia sana.
Fuatilia sana.
Tena kwa karibu sana. Na ndio maana najua makosa ya muziki ya Kitanzania.
Siku ya Tanzania.
Ningekuwa sifuatilii nisingejua.
Sawa, hapa katikati wasanii wamekuwa na style ya kurudi kwenye kuachia album. Album kidogo zilisimama, wasanii wakawa wanaachia nyimbo moja moja, lakini album zimerudi tena. Harmonize aliachia album, Alikiba, lakini pia Diamond aliachia album, sasa hivi ameachia EP. Diamond ameachia EP. Nataka nifahamu kutoka kwako. Album ya Alikiba, album ya Harmonize na EP ya Diamond umezisikiliza zote?
Zote nimezisikiliza.
Umezisikiliza. Sawa, nataka komenti yako hapo kwa sababu tumeona moja kati ya interview ambayo ameifanya Diamond, yeye akajaribu kutoa maono yake na komenti zake kwenye album ambazo amezishuhudia na kuzisikiliza pengine. Akasema kwamba albamu ya Alikiba ina wimbo mmoja bora ambao ni Utu na ndo hit song pekee kwenye hiyo album.
Hapo na hicho
Hiyo album ya msanii mwingine haina hata hit song moja.
ndo unajua mtu ukiwa unafanya interview, wale wanaofanya interview hakikisha unayemfanya interview hajavuta sigara. Akiwa ameshavuta sigara lazima ataongea utumbo. Album ya Alikiba imehiti albamu nzima, sio nyimbo moja. Album ya Alikiba imehiti ni albamu nzima na ni nyimbo zote. Wallahi nakwapia, kuna nyimbo mi mwenyewe naipenda ile Bwana Mdogo. Kila dakika nikiingia YouTube utaona nyimbo ambayo iko juu juu haraka haraka ni Bwana Mdogo, kwa maana mara nyingi naisikia sana. Nyimbo nyingi za Alikiba, kwenye album ya Alikiba zimehiti.
Zimehit.
Alikiba ni mwanamuziki bora, ni mwanamuziki mzuri, asiyekuwa na masifa, asiyekuwa na skendo, asiyekuwa na mambo ya ajabu ajabu kama ya Dynamo, lakini tizama nyimbo zake zilivyotoka. Una enjoy.
Wallahi. Kila mahali mimi nimesafiri, nimeenda kila sehemu mbalimbali, naona maklabu nyimbo za Alikiba zinachezwa mpaka nashangaa. Umeona eh? Sasa leo Diamond anaposema kwamba albamu ya Alikiba imehiti nyimbo moja, kwanza hiyo kwanza ni dharau. Yaani huyu mtoto anadharau serious. Tena anadharau mbaya ya kishamba. Huwezi kusema mwanamuziki kama Alikiba eti nyimbo yake moja imehiti kwamba hapo ndio umemsifia. Eh? Wala tena tunaomba asiwe anataja taja jina la Alikiba. Alikiba ni mwanamuziki mkubwa. Asimtaje taja Alikiba akajifikiria anaweza akamtaja tu, kwa sababu ni mwanamuziki mkubwa, amtaje kwa heshima zote. Umenifahamu eh? Na kuhusu Harmonize, lazima aponde kazi za Harmonize kwa sababu ni Harmonize alimkataa. Harmonize alikuwa ni mwandishi mkubwa sana katika upande wa kule. Ndiye alikuwa mwandishi wa nyimbo zake. Alikuwa ni mwelekezaji mkubwa akiwa studio, hapa pafanye hivi, hapa pafanye hivi. Kwa Harmonize alivyoondoka, tizama ni wasanii wangapi wameporomoka huko hawasikiki. Zaidi ya sasa hivi wanaosikika ni wawili tu, tuseme tu kweli. Ni Zuchu na Mbosso. Bas. Yeye mwenyewe ameamua atembee na Zuchu ili Zuchu ambebe. Zuchu sasa hivi yuko juu. Yaani tuseme Diamond anatembelea nyota ya Zuchu. Bila Zuchu Diamond hakuna duniani. Wallahi, popote alipo Diamond, naomba asikie sasa hivi watembelea nyota ya Zuchu.
Asikie.
Tena umeona kale katoto ka watu ukanani nani ili kusudi tu kakubebe. Kwa hiyo usijifananishe na Harmonize wala na Alikiba bwana. Wewe ndio basi.
Umeniambia hata EP yake pia umeisikiliza Diamond. Vipi comment yako kwenye EP yake?
Sielewi anaimba nini mle ndani. Sielewi, yani hata nikisikiliza na huwa nasikiliza mara mbili. Unajua kuna nyimbo unaweza kusikiliza mara moja ukaielewa. Lakini nyimbo unasikiliza mara 10 bado hujaielewa. Mpaka nasema du, mtihani. Unajua mara nyingi nikwambie brother, watu wengi wanaoposti na kusifia nyimbo nakuta na watu ambao wanatumia vitu vilevi, ni watu au ama ushabiki tu, imradi tu kumpa comment mtu. Umeona? Lakini kwa hiyo mimi kusema kweli Diamond kusema kwamba Alikiba nyimbo yake iliyohiti ni moja, huo ni ushamba. Kama nyimbo ya Harmonize anasema huo ni ushamba. Huo ni ushamba kweli. Mpaka leo bado ana ushamba. Wallahi nimesikitika sana. Alafu pia nimeona hapa ni juzi juzi tu Google sijui wametoa sijui wasanii bora Afrika, si ndio?
Mpaka sasa hivi wanasema ukienda ku Google, kwenye Google kwenye orodha ya wasanii bora Afrika, Diamond ni namba 3.
Kwani anayeweka vitu Google ni nani? Si hata wewe waweza kuweka? Kwa hiyo sasa kule kule wao wameshakaa, wameshavuta sigara zao, wakaja na idea tuandike hii, wanatengeneza akaunti ya wanaweka vitu Google kwamba eti wameingiza vitu Google. Awe msanii namba 3 kwa lipi?
Msanii namba 1 ni Burna Boy, namba 2 ni Wizkid, namba 3 ni Diamond, namba 4 ni Davido, namba 5 ni nani ile?
Mungu wangu wallahi Google imeingiliwa. Google imeingiliwa. Kwanza tukitaka kuuliza kwamba huyo Diamond, labda nikisema Diamond watu hawaelewi. Diamond, siogopi kusema Diamond kwamba huko Arena anapajua. Au huyo aliyekuwa namba 4 anayesema kwamba namba 4 ambaye nani Davido ni mtu ambaye amefanya show Arena, ni mtu ambaye akifanya show Arena wazungu wanaweza kutoka Uingereza akachukua ticket anakuja kutoka nani Ufaransa au Ujerumani akaenda kwenda kumuona Davido.
Davido.
Aniambie ni nyimbo gani ya Diamond ambayo ni nyimbo gani ya Diamond ambayo unaweza kusema kuna mzungu anaweza kaisikiza akajua huyu ni mwanamuziki kutoka Tanzania? Hakuna. Hakuna, wallahi. Hakuna. Lakini leo wanaposema kwamba namba 3 kwa lipi? Davido anamzidi kitu gani? Kwa unajua wakati watu wenye akili timamu wanakuwa mwenzetu ana data. Umeona? Yaani kuna wakati mtu anaweza kafikia anaongea vitu mpaka watu akajua kama mtu anakuelekea ni pabaya. Umeona? Kwanza huwezi kumlinganisha Davido na Diamond hata siku moja. Kimziki. Kwa chochote kile huwezi kumlinganisha. Yaani huwezi kumlinganisha kwa chochote. Yaani tizama wakati Harmonize ameondoka kule, kuna yule Queen Darleen yuko wapi? Unamsikia siku hizi? Sasa amepotea.
Hatumsikii.
Ndio walikuwa wale ndio walikuwa wanajiita wanafamilia. Sasa ikiwa mwanafamilia tu hatujui alipo sasa hivi. Je, wasiokuwa wanafamilia?
Sasa mtu kuwa ni bora ni yeye mwenyewe na kile anachokifanya kuwa kinaendelea, sio kinashuka, kinaporomoka. Yeye sasa hivi anaporomoka, sio kwamba anapanda juu. Sasa yeye anatafuta tension za kuwaaminisha Watanzania kwamba yuko level ipi. Hakuna. Kwanza acha kusema Afrika, Tanzania. Tanzania huwezi mweka namba 3 Dynamo.
Tanzania hayupo namba 3.
Huwezi mweka namba 3. Haki ya Mungu na hapa. Dynamo huwezi mweka namba 3 Tanzania, acha Afrika.
Kwenye list yako ya tatu bora labda tatu angekuwa ni nani?
Namba 3 huyu kijana huyu Mario.
Mario.
Yuko namba 3.
Na 1 na 2.
1 na 2. Hao wanajulikana. Hao wanajulikana. Wanajulikana, hatuna haja kuwataja. Hao wanajulikana.
1 na 2.
Hao wanajulikana.
Kuna ambaye anaweza akawa hafahamu.
Alafu namba 4, namba 4 namweka Zuchu. Namba 4. Yaani bado kwenye list ya namba 4 hayupo yeye. Hapo bado hayupo. Namba 4 namweka nani?
Zuchu.
Namba 5. Namba 5.
Bado kwenye namba 5 hayupo pia.
Yaani huyo ndio amepotea. Yaani sijui yuko namba ngapi. Maana hata Nandy pia yuko kwenye list bado. Lakini yeye namba yake sijui iko namba ngapi. Yaani iko mbali sana. Kwa hiyo hatuwezi kusema eti kwa sababu Google sio kwamba ni Google yenyewe inajiandika, kwamba Google inajiandika kwamba Afrika mwanamuziki wa kwanza Burna Boy, wa pili Wizkid, wa tatu Dynamo. Hakuna. Ni mtu kama sisi wenyewe tunaweka vitu Google. Mimi nikiweka nikaandika kitu kinaingia Google. Wewe ukiandika kinaingia Google. Kila mtu akiandika. Kwa wao wenyewe wakiandika kinaingia Google. Kwa hawawezi kushindwa wakaandika vitu wakajipangia panga panga wao baada ya kuwa wameshafuta masigara yao na mipombe ya yule mzungu kule, wakaweka Google alafu wakawaaminisha Watanzania kwamba muziki namba 3. Si Watanzania wameelimika.
Mwanzo hapo uliongea kitu nilikishika sana kwamba wasanii wetu kuwaaminisha watu kwenye jamii yetu kwamba wana maisha mazuri sana. Kumbe sivyo ilivyo. Wewe comment yao kwao ni ipi kwenye hayo maisha ambayo wanajaribu kuyaishi ambayo sio?
Comment yangu kwanza, huo ni ushamba. Pia wanatuharibia watoto wetu, kwa sababu watoto wanakuwa wana wakati mwingine wanatamani kuacha shule wawe wanamuziki kama wao, kumbe kuna tabu tu kule, umenifahamu? Na ndio itafikia hatua hata mtu anakuja kupata shida anashindwa kusaidiwa kwa sababu mtu au kuomba msaada kwa sababu anajua mtu ashajiaminisha kwamba ana uwezo. Ndio yale yale ya yule mtoto alikuwa amechukua gari kwa mzungu anaendesha, anasema la kwake, mwisho wa siku kaja akanyang'anywa. Umenifahamu? Kwa hiyo kusema kweli ya maisha haya ni ya show off ni mabaya sana. Yanaathiri vibaya sana.